Habari, karibu kwenye Mtaalam Network ambapo tumekuwa tunajifunza kuhusu njia ya kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa intaneti. Hii ni fursa nzuri sana kwa kizazi hichi ya kuweza kutumia mtandao wa intaneti kwa manufaa, kwa kuweza kufanya biashara, kuweza kuuza huduma zetu wenyewe, bidhaa zetu wenyewe na kutengeneza majina yetu, yani branding. Somo letu la leo naenda kuzungumzia changamoto ya kutegemea matangazo kama sehemu ya kutengeneza kipato. Sasa zipo njia nyingi sana za kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa intaneti. Zipo nyingi mno, nyingi sana. Unaweza kuzitaja zinaweza kufika hata 100. Na njia hizi zimegawanyika kwenye makundi ambayo ni makundi tofauti. Kuna kundi la matangazo ya kibiashara, kuna kundi la kuuza huduma za watu wengine, na kuna kundi la kuuza vitu vyako wewe mwenyewe. Ya kwanza maisha, mtu ana biashara yake huko, anakuja anaweka tangazo lako kwenye labda ni blog yako au ni mitandao yako ya kijamii au ni group lako unaloendesha, au nyingine unamsaidia mtu kuuza vitu, anakupa commission, au nyingine unauza vitu vyako wewe mwenyewe. Sasa njia ambayo watu wengi walikuwa wameizoea kutengeneza kipato kwenye mtandao ni njia ya matangazo, kwamba unaanzisha blog au unaanzisha website yako, tovuti yako, au unakuza mtandao wa kijamii kiasi kwamba watu wanakuwa wengi wanaofuatilia, alafu kisha kuwa na namba nyingi, una followers laki milioni 1 au una wasomaji 500,000 au 100,000, au milioni, au na watembeleaji kadhaa, au group lako lina watu wengi, basi unampelekea mtu anamwambia bwana, mimi nina watu wengi na ninaweza, njoo utangaze biashara yako kwako, itawafikia watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa njia ambayo iliwafaidisha wengi, kwa sababu kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa watu walikuwa wanaamini matangazo ni kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, njia ya matangazo inakuwa sio njia ya uhakika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kelele zimekuwa nyingi sana, nyingi mno. Kwa sababu kila mtu ambaye anatangaza kitu chake ni wengi wengi, kila mtu anatangaza hey, nunua hii, nunua hii, nunua hii, imekuwa ni wengi mno. Zipo njia bora zaidi za kuweka matangazo kuliko kutumia watu moja kwa moja. Kwa mfano, Facebook wana huduma ya matangazo ambayo ni bei rahisi sana. Na wao maana yake matangazo yao yako tofauti na yale ya kwamba wewe una blog yako umeweka matangazo yanakaa pale juu, labda mtu msomaji afike aanze kuiangalia, eh? Au una page, una account yako ya Instagram alafu unaweka picha za yale matangazo unapita. Sasa tofauti hii njia ya kuweka matangazo haiwafikii watu kama njia mfano Facebook. Facebook wana huduma ya matangazo ambapo mtu anatangaza anachagua. Kama nataka kutangaza kitu, maana nitachagua tangazo hili nataka liende kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam, watu ambao wana miaka kati ya 20 na 30 au 30 na 40 au 40 na 50. Nachagua kila kitu. Wawe wanaume, labda wawe wanawake, umeshanielewa? Au wawe na sifa fulani, wao wanafanya biashara, wanafanya kazi. Yaani naweza nikachagua kiasi kwamba tangazo langu linaonyeshwa kwa watu wenye sifa zile peke yake. Haulipii tangazo likaweka pale basi kila mtu anapita iangalie. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapolipa tangazo la kuweka sehemu moja tuwaone wote, kwanza watu hawatajali. Kwa sababu mimi kwa mfano mimi nikutana na tangazo linaloelezea kuhusu labda nguo za wanawake, labda au huduma nyingine za wanawake ambazo labda mimi sizijali, au kitu kingine chochote, au sema ina tangazo linahusu pombe na mimi sinywi pombe, nitaachana nalo kwa sababu halinihusu. Kwa hiyo nitaachana nalo, haijalishi niko katika wale watu milioni 1 ambao wamehesabiwa, ni kwamba sitahangaika nalo. Na kwa hiyo watu wengi wanapuuza matangazo, wana ignore. Kwa hiyo njia bora za matangazo zimekuja ambazo badala ya watu kuignore, wanawapelekea watu kile kitu ambacho kinaendana na mambo wanayofikiria. Kwa hiyo Facebook, mtandao kama Google inawafuatilia kwenye mtandao. Kwa mfano, angalia siku yote ukisearch kitu labda useme ulikuwa unatafuta labda kitabu labda cha mwandishi fulani unakitafuta. Baada ya muda utashangaa kila ukiingia mtandao utaona habari za mfano kile ulichokuwa unakitafuta. Kwa hiyo mitandao ya kufuatilia kwa nyuma, najua mtu anapenda vitu fulani, basi nakuletea matangazo ambayo yanaendana na wewe. Kwa hiyo kuanzisha blog ukitegemea kwamba utapata matangazo ya watu ni njia ambayo sio ya uhakika, kwa sababu huduma ya kutegemea uwe na blog ambayo umeweka matangazo juu haipo tena sasa hivi, ni ndogo sana. Na tatizo kwamba zamani tulikuwa tunaamini kwamba ukijaza matangazo pale juu, basi msomaji anapotaka kwenda kusoma atapitia ile matangazo. Na mimi nimeshaingia kwenye blog yenye matangazo mengi, huhangaiki nao, unakazana ufike kwenye ile habari unaitaka wewe. Unaona? Kwa hiyo watu wanayapuuza yale matangazo. Kitu kingine pia ni ukubwa wa watu wanaosoma kile kitu.
Watu wengi wanatumia njia za wanaandika habari za uongo za kuwakamata watu, labda habari za udaku udaku, ili watu wakimbilie pale kwenda kuangalia ili waonekane na namba nyingi, alafu wanapata matangazo mengi. Lakini nao hii pia imekuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo nimekuwa mara zote na washauri watu wanakuja kwamba bwana, nataka nianzishe blog yangu ya kwa ajili ya kutafuta matangazo baadaye. Nimekuwa na washauri ni bora wakaachana hilo wazo kwa sasa. Sio baya, unaweza ukalifanya kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Lakini je, nguvu unayowekeza itakuwa sawa sawa na matokeo utakayoyapata? Hapa ndipo inakuwa ni sio uwekezaji, sio uwekezaji wa akili, sio smart investment. Hivyo ushauri wangu mara zote rafiki ilikuwa ni kwamba kama unataka njia ya uhakika kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet, toa huduma zako wewe mwenyewe. Toa bidhaa zako wewe mwenyewe. Kuwa unafanya biashara yako mwenyewe, alafu unawaleta watu kwenye biashara yako kupitia blog yako. Hii ndio njia, kwa sababu hauwapush, hauwakimbizii watu matangazo. Badala yake unatengeneza njia ya kuwasiliana na watu wako, wasomaji wako, watu wanaokufuatia, unatengeneza njia ya kuwasiliana nao kupitia vitu vya kuwashirikisha, maarifa, unapiga nao hadithi. Kuna vitu ambavyo jinsi mnakuwa mna njia mnawasiliana. Alafu baadaye unaambia okay, nina kitu hichi labda. Nina kitu hichi. Huyu mtu ni rahisi kununua kwako kuliko angefika kwenye mtandao, ameenda kutembelea ya Facebook akutana na tangazo lako, au kwenye Instagram akutana na tangazo lako. Nimekuwa naambia watu kwamba sababu namba moja ya mtu kuingia kwenye mtandao sio kwenda kutafuta matangazo. Hamna mtu anasema oh, basi ngoja niingie Facebook nikatafute matangazo, au niingie Instagram nione kuna matangazo gani mapya. No, watu wanakwenda pale kwa sababu kuna vitu ambavyo vinawavutia kwenda pale. Kwa hiyo maana nilikuwa nasema anzisha blog ambayo itafanya watu wawe tayari kuja kwenye blog yako. Wanakuja sana, nikiingia kwenye Unga Mtanzania leo nitajifunza kitu. Wanaingia na kweli cha kwanza kabisa wanajifunza. Nakutana kitu wanajifunza, okay, labda wewe unauza magari, kwa labda tuseme kwa unauza magari, biashara yako ni kuuza magari. Unakuwa na blog ambayo inazungumzia mambo kuhusu magari. Watu wana changamoto nyingi sana za magari, labda jinsi gani ya kupunguza gharama za mafuta, jinsi gani ya labda oili gani nzuri ya kufanyia service, kwa sababu mtu mwingine anapeleka gari kwa fundi hajui ni oili gani imewekwa, au wakati gani wa kurudia kufanya service. Kwa unaweza kumuelezea tu mtu kwa lugha rahisi kwamba labda kuna vitu ambavyo unafanya barabarani vinafanya mafuta yatumike mengi, au kama service unafanya baada ya muda fulani, au kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye gari. Sasa mtu akiwa anasoma pale anajua, hey, kweli huyu amenifundisha kitu. Haifanya kazi, nafanya kazi. Sasa baadaye kumwambia pia nauza magari, maana anapohitaji gari atakuja kwako, kwa sababu anakuchukulia wewe kama mtaalamu kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo rafiki, kama unaingia kwenye mtandao moja kwa moja kama kufanya biashara, andaa huduma zako mwenyewe. Na huduma zipo nyingi. Tunaishi kwa dunia ambayo iko huru sana sasa hivi. Hauhitaji kwamba uwe si una degree, uwe si umepewa cheti, umeambiwa wewe ndio umetunukiwa, wewe ndio unafaa kuendesha blog. Hapana. Kuna kitu nakijua, wafundishe watu, waelekeze watu. Wakati huo huo andika kitabu chako. Andaa semina yako. Anzisha grupu lako la kulipia. Anzisha blog nyingine ya kulipia na waambie watu basi kama umekipenda hichi ambacho umeanza nacho, ungetaka zaidi, karibu na kitabu hichi hapa. Na kiuza shilingi kadhaa. Nina huduma ya ushauri hii hapa, nipigie simu tuongee. Nimeandaa semina hii hapa, njoo uhudhurie. Nina kundi langu la watu wa karibu na washauri, liko labda WhatsApp au iko Facebook, njoo ujiunge. Unaona jinsi inavyokuwa vizuri. Kwa hiyo unakuwa umeweka kazi kiasi kwamba watu wanataka zaidi kutoka kwako na unawapa zaidi. Na hii unaweza kucontrol, kwa sababu kipato unakipata kwa watu ni yani unajua saa moja kwa moja kinakuja kwako. Lakini kutengeneza blog, kutegemea kupata matangazo au zetu vya wengine inawezekana, lakini nadhani uwekezaji huu sio uwekezaji kwa sababu unapowekeza lazima unaangalia return, unapata nini kwenye uwekezaji uliofanya. Kwa hiyo njia ambayo ya kuhakikisha unajipatia unapata vizuri kwenye uwekezaji wako ni kuwa na blog ambayo unauza huduma zako au bidhaa zako. Biashara yoyote unafanya, labda kilimo, unafuga labda kuku, unaweza kutoa kueleza kuhusu, kwa sababu una ufugaji, unafuga kuku, una uzoefu wa kuku, unaeleza tu kuhusu kuku, changamoto, magonjwa, kuhusu vyakula, kupunguza gharama za vyakula, vitu kadhaa, alafu baadaye ukawaambia okay, labda nauza vifaranga, nauza mayai, nauza mashine za kutotoresha, nauza vifaa vya kulia, nauza vyakula. Unaona watu kama hawa wananunua kwa sababu wanajua wewe umeshakuwa mtu wa kuwasaidia pale. Kwa hiyo rafiki, ni kushauri sana, anzisha blog au kama blog kwa misingi sahihi ya kuuza kitu ambacho unakitengeneza au unacho au huduma yako mwenyewe.
Hii itakuwa njia ambayo inakufaa kwa uwekezaji wako. Unaweza kwenda na njia ya matangazo, lakini itakuumiza kichwa. Itakuumiza kichwa sana, unakimbiza na matangazo na huduma zinabadilika kila siku, haitakuwa bora kwako. Nikushukuru kwa kuwa pamoja kwenye somo hili. Kama bado huna blog na ungependa kuwa na blog, tuwasiliane kwa simu namba 0717 39 62 53. Tumia njia ya WhatsApp, tuwasiliane, nikushauri zaidi jinsi ya kuweza kuwa na blog yako. Kama bado hujaweza kutumia mtandao, kupata kipato kwenye mtandao wa internet, tuwasiliane pia kwa namba hiyo kwa njia ya WhatsApp. Nitakushauri vizuri namna gani ya kutengeneza kipato chako ili uweze kupata uhuru. Karibu sana, na nikwambie kwamba mtandao wa internet ni njia bora ya kutengeneza kipato. Anza kutumia leo. Kila la heri.